Ya huduma za jiji la Nairobi NMS imefanya jaribio la utumizi wa stendi ya Green Park ili kutathmini changamoto zilizopo kabla ya kuzinduliwa rasmi. Shughuli hiyo ilifanyika kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 ya leo. Wahudumu wa matatu wamelalamika kuwa wanachukua muda mwingi kuingia katika stendi hiyo.
Sasa hii stage mpya si mbaya kuwa hapa siku ya leo, lakini ni ile wametuambia tukuja, hawakutujulisha jana. Unajua ni ujulie, watu wangejulisha jana tujue kwamba tukitoka kwa South kama tunakuja town tunakuja tunaingia hapa. Lakini sasa tunaingia kwa barabara tunaanza kutumwa hivi, sasa ndio shida iko peke yake.
Watu nimeona wale kwa shade wanashuka vizuri, lakini nimeshindwa kubeba. Tutabebea wapi? Watu wa kubeba wako wapi? Ama tutaenda tu mahali tulikuwa tunabebeaga kitambo? Sasa hapo ndio nimeona bado watu at least tutapata kashida kidogo. Kitambo watu wazoe kuja kwa hii kiwanja.
So what has started today is the beginning process of starting this bus park. But what we are focusing on in terms of testing is to make sure that it is pretty safe, it pretty works well, it pretty addresses the concern of not only the passengers, but also address the concerns of the operators who are operating these PSVs so that we can give them better service. And most important is this decongestion strategy. We want people in the middle class, who are a majority, to start using public service vehicles. That's why this park is designed to have the state-of-the-art technology.